Karibu tena mtazamaji. Maelfu ya watu katika eneo la Mau Mashariki wameelezea imani yao kwa kikosi kilichobuniwa kuangazia shida wanazopitia wenyeji hao. Wawakilishi hao waliotoka kwenye wadi nne zilizoshuhudia vita vya kijamii walikuwa wakizungumza baada ya kukutana na seneta wa Baringo Gideon Moi nyumbani kwake Kabarak. Walimshukuru Seneta Gideon kwa juhudi zake za haraka kuhakikisha wanapata suluhu kwa haraka. Joan Letin ana maelezo zaidi.
Wakiongozwa na naibu spika wa kaunti ya Nakuru Samuel Tunui, wenyeji hao waliokuwa wamefika hapa kwa mara ya pili walimshukuru Seneta Gideon Moi kwa kuhakikisha wamepata suluhu kwa janga lililokuwa limewazonga mawazo. Walisema baada ya kumwomba Seneta Moi azungumze na rais kuhusiana na shida zao, serikali imeanza kazi ya kupata suluhu litakalodumu.
Tulikuja last Sunday na tukaongea na yeye, akaongea na president, na president akatoa order hiyo ile cut line ama the boundary ya forest na shamba itolewe.
Tumekuwa tunadanganywa kila mwaka, nenda rudi, ya kwamba caveat itatolewa. Tunaambiwa ya kwamba tutapewa shamba, lakini mpaka juzi watu wamepigana.
Watu wamelala kuanzia yeye alipeana ujumbe kwa rais wetu wa Jamhuri wa Kenya.
Tunashukuru tena president atoe boundary, ademarcate, alafu watu wakae vizuri bila vita.
Mwanzo wa mwezi huu watu watano waliuawa na zaidi ya 80 kupata majeraha ya mishale kutokana na vita vya kijamii katika maeneo ya Nessuit na Mariashoni. Swala la ardhi limetajwa kuwa ndilo limekuwa chanzo cha uhasama kinachosababisha watu hawa kupigana kila wakati.
Tumekuja kama wazee tushukuru Senator Gideon sababu ni kama ametutunga sindano ya Panadol, amemaliza hiyo ugonjwa ya mashamba.
Ramani na beacons ya 1997 inaanza mpaka mwisho, na tunajua ya kwamba ndoto yetu na ombi letu imetimizika.
Seneta Gideon alimshukuru rais kwa kuwaunga mkono katika juhudi za kuhakikisha suluhu linapatikana eneo hilo. Amewahakikishia wenyeji kuwa wale watakaoathirika watashirikishwa na kushughulikiwa kwa hali ya kibinadamu. Seneta Gideon aliwashukuru viongozi hao kwa kumwamini na kumtuma kuzungumza na rais, akiongeza kuwa hatachoka kuwasikiza na kumweleza rais kuhusiana na shida zao. Ijumaa iliyopita, katibu mkuu katika Wizara ya Ardhi Nicholas Muraguri, wa mazingira Chris Kiptoo na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya waliongoza mkutano wa wazee katika eneo la Nessuit, kaunti ya Nakuru, katika juhudi za kupata suluhisho kwa vita vya kijamii vinavyotokana na ardhi.
We are going to send a team to clearly demarcate the boundaries between the forest and the settlement schemes that were started in 1994. Subsequently, we shall also resolve any underlying issues within the settlement scheme, particularly ensuring that everybody has a title deed.
Tunataka support kwa wananchi. Yule ambaye atajipata the wrong side of the boundary, unajua kwa mahali pabaya tu, unajipanga mapema.
Joan Leting, KTN News, katika eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru.